Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa matukio yote, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele vilivyoko chini ya video hii.
Moja kwa moja tunaanza nchini Tanzania ambapo Rais Samia Suluhu Hassan wa taifa hilo leo hii amesema ataunda kamati ya wataalam watakaochambua kwa kina ugonjwa wa COVID-19 na kuishauri serikali jambo la kufanya. Hayo anasema jijini Dar es Salaam wakati akiwaapisha makatibu wakuu na manaibu wao wa serikali yake. Kutoka katika jiji hilo nimezungumza na Dr. Elisha Osati, rais wa zamani wa chama cha madaktari cha Tanzania, lakini kwa sasa pia anafanya utafiti wake wa shahada ya uzamivu kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Swali la kwanza lilikuwa ni kipi kitarajiwe kwa kamati hiyo?
Nafikiri Watanzania watarajie kwamba tunaenda kuzungumza mambo mengi ikiwa ni pamoja na matibabu, lakini na hatua nyingi za kuchukua kuhusu COVID. Moja ni kuleta zile tunasema public health measures, yani hatua zile za kujikinga na corona, lakini pia za kuweza kutambua wagonjwa wa corona. Lakini pili ni kuruhusu mambo ya utafiti kufanyika katika eneo la corona, ikiwa ni pamoja na ishu ya chanjo, kwa sababu ishu ya chanjo imekuwa na mambo mengi ndani yake, lakini tuna matumaini pia kwamba hii kamati itakayoundwa itakuja na majibu kuhusu ni chanjo gani ambayo inawafaa Watanzania na wapewe kwa muda gani na kina nani ambao wapewe kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi wanasayansi tumeona ni matumaini makubwa sana ambayo yanaenda kufungua wigo mkubwa kwa sayansi, watu kufanya tafiti zao, lakini pia kuweza kujikinga katika kuwakinga na kuwalinda Watanzania.
Ugonjwa wa COVID upo ulimwengu, katika maeneo tofauti unapambana kwa namna tofauti. Utafiti huu utarajiwa kuleta matokeo ambayo hayalingani na mwenendo wa dunia kwa sasa.
Hatutegemei kwamba kutakuwa na tofauti kubwa sana, lakini katika mazingira ya Tanzania, kwa sababu magonjwa yapo, lakini pia yanategemea na mazingira ya pale ulipo. Kwa hiyo kwa context ya Tanzania tunatarajia kupata taarifa za ugonjwa, lakini pamoja na taarifa za matibabu yake kwa Watanzania, kwa sababu kumbuke Watanzania pia tumetumia dawa zetu za asili.
Matokeo yake yanaweza akabatilisha baadhi ya tiba mbadala au tiba asilia ambazo zilikuwa zikitumika mwanzo, kwa mfano kujifusha au nyungu kama mlivyokuwa mkiita.
Tunachosema ni kwamba hizi dawa tulikuwa tunazitumia, inawezekana hatukuzifanyia tafiti za kutosha na kuweza kutoa taarifa kama zilikuwa zinasaidia au hazisaidii. Kwa hiyo tunategemea hii kamati itakayoundwa itaruhusu wanasayansi kufanya tafiti kuweza kuona kama je, zilikuwa zinasaidia au zilikuwa hazisaidii, zilikuwa zina madhara au zilikuwa hazina madhara.
Serikali kupitia Wizara ya Afya kwa wakati wote huo tangu Machi mwaka 2020 hawakuwa wanafanya lolote, mnataka kusema?
Ukweli ni kwamba tafiti zilikuwa hata kama zinafanyika, lakini chini chini sana. Wanasayansi walikuwa wanaogopa mno, kwa sababu tuliambiwa kwamba ugonjwa haupo. Kwa hiyo maanake hata ukiandika research yako kufanya ungeweza kuifanyaje? Maanake usingepata wagonjwa waziwazi, kwa sababu wagonjwa walikuwa hatutoi taarifa za wagonjwa. Kwa sababu nikwambie kitu, kuna kitu kimoja ambacho pia tunakiona sasa kwa wagonjwa ambao tunaamini walikuwa na COVID, ukiacha tu ugonjwa wenyewe, lakini tunaona sasa kuna madhara yale ambayo yanatokana na COVID. Kwa kitaalam tunaita post COVID sequela, yani zile complication ambazo zinatokea baada ya COVID. Wale kwa mfano ambao walipata matatizo ya mapafu, unakuta mapafu yao yameharibika. Kwa hiyo tunataka tuwafanyie follow up, tuwafuatilie hawa wagonjwa, tuone hali yao ya maisha imekuwaje, tuweze kujua gharama za kuweza kuwatibu hawa watu ziko kiasi gani, ili tuweze kushauri hata kwenye policies zetu namna gani tuweze kuwahudumia hawa wagonjwa mapema.